Huyu mtumishi Amos naye mimi enda kumwelezea mambo mengine kuhusiana na rafiki yangu, jinsi anavyompenda, jinsi anavyojifikiria yeye, anafika mara mambo oh, maombi maki utamwombea. Ah, anaboa kweli, ila rafiki yangu kweli kazi anayo pale. Da, yaani hapo itabidi niende kesho kwake asubuhi nimwadisie, hata amini kweli kweli.
Nisamehe, nakuomba nisamehe, nisamehe, na huruma nione. Mara ngapi nakukosea Mungu wangu, mara ngapi wanisamehe, mara ngapi ninapotea Mungu wangu, wanitafuta njia nirejee. Wakati mwingine natenda dhambi kwa makusudi, nikijua kuwa ninakukosea. Wakati mwingine natenda dhambi kwa utashi wangu, nikijua kuwa nakukosea Mungu we.
Hello, hello, huyu mtu mbona ongei? Atakuwa na tatizo gani? Do, asije akawa amechanganyikiwa na kuelekea huyu. Ngoja baadaye nitakuja ende nyumbani kwake nijue tatizo ni nini. He, mbona unalia rafiki yangu? Kulikoni?
Mtumishi hataki kabisa kunielewa, anajizima data.
Pole sana rafiki yangu, basi acha kulia. Sawa, mimi nitakusaidia.
Kweli rafiki yangu, utanisaidia?
Ndio, mimi nitakusaidia.
Naumia sana.
Nitaongea naye mtumishi, mambo yatakuwa sawa. Usilie rafiki yangu.
Sawa, nashukuru sana rafiki yangu ukinisaidia kwa hilo.
Usije, unajua tumetoka mbali rafiki yangu.
Nakupenda.
Pole, mimi na wewe tena. Nitakusaidia kitu kitakuwa sawa.
Asante.
Okay, sawa, jipe moyo, usijali. Kila kitu kitakuwa sawa. Eh? Jifute machozi.
Sawa.
Mambo.
Salama vipi?
Shwari, uko poa?
Niko poa.
Sasa sikia, namuulizia mdada mmoja hivi, mdada msela hivi ana shape hiyo, sio namjua?
Hapana, hata simfahamu. Endelea kumtafuta wenza ukampata, uliza ulizia kwa watu wenza ukampata.
Baridi. Sema si una Mungu wewe. Make nipanga nilichote hilo tambo hilo.
Kumbe ni kibaka.
Sema baridi. Leo siko kwenye mudi.
Wewe kaka uliyefunga kilemba kama mwanamke.
We churu, unanijua mimi vizuri wewe?
Wanaume sijui mpoje, mbona hamfadhiliki?
Kivipi sasa?
Mtoto wa watu anasali, anafunga, anakuombea, matokeo yake unakuja kumkaba.
Du.
Yaani siku ya leo imeharibika sana kwangu. Ngoja niende nyumbani tu bana.
Kwenda bwana, kwenda. Mtu gani usiyefadhilika?
Hodi, hodi hapa.
Karibu sana dada. Karibu kiti.
Asante, asante. Shaka mtumishi, ila sijapenda unavyomfanyia rafiki yangu.
Rafiki yako? Rafiki yako nani huyo? Mbona unanichanganya?
Sio vizuri, sijapenda.
Funguka sasa. Mbona unaondoka? Ah, Mungu nisaidie mimi, majaribu ni mengi. Amen.
Hodi mtumishi.
Oh, karibu mtoto wa Mungu, karibu kiti.
Asante, Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu.
Nimekuja kwako kujua mambo mawili.
Yapi hayo binti wa Yesu?
La kwanza, hivi nikikwambia kuwa nakupenda hunielewi au dharau? La pili, hauna hisia na mwanamke au nini?
Binti wa Yesu, uko sawa kweli? Okay. Kuhusu upendo, sisi binadamu wote tumeagizwa tupendane. Kwa hiyo mimi nakupenda. Kuhusu hisia, sijajua unazungumzia hisia gani. Kwa maana hisia zangu mimi ni kulihubiri neno la Mungu, watu wamjue Mungu ili waweze kwenda mbinguni, waurithi ufalme wa mbinguni.
Ah, ndo yale yale. Haya bwana.
Huyu binti anahitaji maombi ya nguvu sana.
Hivi huyu Jackson atabadilika lini? Maana sasa sijui kalogwa. Anasuka kama mwanamke, mara kitambaa. Mungu ahusike juu yake, maana anakoelekea atavua hadi nguo. Rafiki yangu kazi anayo. Acha niondoke zangu tu mimi. Hodi shoga yangu.
Karibu.
Asante, na kuona uko busy na maua yako eh?
Kuna angalia maua yangu haya yana hali gani?
Wacha we mambo.
Poa, karibu.
Asante.
Nitie viti shoga yangu juu hapo.
Haya.
Karibu.
Asante.
Niambie rafiki yangu.
Safi. Vipi? Ulifanikiwa kuonana na mtumishi?
Ndiyo, mtumishi nilifanikiwa kuonana naye, lakini yeye mtumishi amekaza.
Nilikwambia, yani anakaza sana jamani, hata sielewi nifanyeje yani. Ananikazia sana mtumishi. Da.
Aise, pole sana rafiki yangu, lakini usichoke hata usikate tamaa. Kuna msemo mmoja Waswahili wanasema kwamba mtafutaji hachoki hata kuchoka ameshapata. Kwa hiyo jaribu kuwa unamwendea unamwendea, ipo siku ataelewa hisia zako.
Kweli rafiki yangu?
Ndiyo, fanya hivyo.
Basi sawa, nitajitahidi kupambana, tu, ipo siku Mungu atanisaidia.
Shoga yangu nipata wazo. Ikishindikana hapo akijifanya leo, kuna mganga mmoja hivi hatari atakusaidia.
Mimi tena mambo ya waganga.
Sasa huyu rafiki yangu najaribu kumwambia jambo ambalo litaweza kumsaidia, litamweka kwenye furaha, kile kitu anachokipenda, lakini amchukulia masiala hata ajali. Okay, ngoja nimpe muda, huenda akajifikiria akaona swala langu ni la muhimu sana, nafaa, ataniambia. Okay, sawa. Zangu na bustani yangu hapa.
Mungu wangu, haya ni majaribu gani unaniletea leo? Yule binti wa kwanza amekuja anasema rafiki yake sijui nini, sijamuelewa vizuri, akaondoka. Huyu naye anakuja anauliza mara mambo ya hisia na mwanamke. Ni nini hiki? Au Mungu umekusudia kunijaribu kwa mapepo ya ngono na uzinzi? Da, hiyo roho naikemea ife kwa hao mabinti, na zaidi utukufu wako ukajidhihirishe. Naamini utatenda sasa na mapenzi yako. Amen. Kijana, bado unaendelea na tabia zako hizi? Mimi nilifikiri umeacha.
Hivi mtumishi wewe unanitafuta nini?
Kijana, nakukumbusha tu, badilika, achana na hizi tabia, umrudie Mungu.
Hivi watumishi wengine wakoje? Mimi siku ile nimekuibia pale kiroho safi nikakuacha, na siku ile nikakutana naye nikakuacha, bado unanifuatilia au sio?
Haya, lakini nakukumbusha tena, achana nayo mambo, utachoma moto wewe.
Ujue si wauni atufagilia hayo mambo eti. Oa, usipite kwenye anga zangu, nitakuumiza wewe.
Haya sawa, Mungu akubariki kijana.
Una bahati. Ila utaingia kwenye anga zangu. Wewe wewe. Tena usinifuatilie kabisa yani. Nitakuumiza mimi ujue. Naletea kimungu mungu mimi. Wewe wewe.